Mzee wa utopolo kidogo tu kaubingwa kangekosa utamu, kwa sababu moja kati ya utamu uliokuwa unasubiriwa ni pamoja na bao la Aziz Ki, lakini dakika za jioni kichwa, historia inaandikwa. Hivi kale ka furaha, kale ka utamu kale kalikuwaje?
Kwanza moja, nina furaha kwanza master wangu Mr. Harand, Mr. Gwede Gwede kupata goli mbili, blockbuster one misery goli. Kwa hiyo sasa kuna vita hapa ya mshindi na kwenye kiatu kile cha Golden Leaf. Lakini nasikia katoto kale ka Faisal hakataki kukubali kwamba Aziz Ki ni mkubwa afu kenyewe ni katoto. Nasikia na kenyewe huko kamenunua mechi huko, nasikia kamepata goli mbili. Kwa hiyo nasikia mpaka sasa hivi wamefungamana magoli 18 kwa 18. Lakini Aziz Ki bado ni Black Footers kwa sababu ana assist nyingi. Sasa kale katoto kwa sababu nimekaona ni kabishi sana, waambieni kama kanataka kiatu, mwana kiatu chake mimi nishamwandalia la kuchupa na kumpala maili hapa. Jamani, mbona kale katoto kanakuwa hiki kiatu hiki jamani, hivi kale ka Faisal kale jamani, na mwili alokuwa nao akimtoshi.
Kionyeshe vizuri hicho kiatu.
Yaani kakipita sehemu kana ili kiatu inaokota mbigili zote za barabarani. Lakini mimi nashangaa kale katoto bado kanang'ang'ana kutaka kiatu. Mwambieni rais wa yote Tanzania amekuandalia kiatu chake cha 2023 24. Hiki hapa, mbona katoto kabishi? Sasa tuambie. Mpaka sasa hivi amefungamana kimagoli, lakini kuna mechi moja moja. Yesu atakuwa anaenda kucheza na nani? Mimi nitacheza na Wajelajela tarehe 28. Mechi ambayo itakwenda kuamua nani anakwenda kuondoka na kiatu cha Golden Nifo ni tarehe 28. Kama kula tafari Aziz Ki akipata goli, na mimi na imani mechi hiyo Aziz Ki lazima apate goli, atafikisha goli 19, mtoto atakwamia 18. Na kama atafikisha wote 19 kwa 19, kama atapata goli, tunakwenda kuangalia nani ana assist nyingi. Sasa mwenye assist nyingi kiatu chake cha Golden Nifo anaondoka nacho. Faisal nitakwenda kumkabidhi kiatu chake cha kuchupa na kumpalama. Kwa tuambie, mpaka sasa hivi tujipongeze kama wanayanga. Tulianza timu zilikuwa nyingi kwenye ligi kuu, lakini wametumewapapatua wote, bingwa ni mmoja tu ambaye ni Dar es Salaam Young Africans mara tatu mfululizo, si jambo la kitoto hili. Kwa mwenye wanasema mwanaume ndo anobeba ndoo, mvulana hana kombe. Kwa hiyo kwenye ligi kuu mimi nishamaliza ligi, ila tunawaachia wenye nafasi ya pili wanaogombea nafasi ya pili. Ninapozungumzia nafasi ya pili ni vita kali kweli kweli, hawa ni tatu na pili, yani mtoto, yani Azam pamoja na mtoto wa Modi. Kwa hiyo tunawaachia nafasi ya pili waende kuuana. Mtoto wa Kumudi akishinda, Azamu naye kashinda. Lakini sasa ugumu unakuja kwamba Azamu ana magoli mengi, hapa ndo panapokuwa shida. Na ndio maana mtoto wa Mudi kila akishinda anajikuta yeye bado anaitwa kuendelea kuitwa tatu. Azamu bado anaendelea kuitwa pili. Sasa watakayeamua nani aitwe tatu nani aitwe pili, Azamu kwenye mechi za mwisho, kama Azamu atashinda mtoto wa Mudi naye akashinda, bwana, mtoto wa Mudi ni tatu mwanzo mwisho, na Azamu ataitwa pili mwanzo mwisho. Kwa hiyo ikiamuliwa hivyo, msimu ujao mtoto wa Mudi kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa tupo naye. Kwa sababu kombe la shirikisho amelifuta lile, zinaenda timu hizi. Na ndio maana tuliwaambia sajilini amezurura, sajilini mnazurura. Kama sasa hivi unavyoona, tumewatekenya kidogo, tunamwambia tunawataka Chama, bwana wewe seka. Kwa hiyo kimchaini tunamwachana na Chama, tunaenda kubeba vifaa vidogo vidogo. Yaani si kila misimu waga tunawatekenya wale. Wapo kama gari bovu, tunawatekenya kiwaka, tunawachia mchezaji wao, sisi tunaenda kuchukua wachezaji wadogo wadogo, wanajikuta ndani ya msimu wamebakia na wazee wale wale. Yanga ni hatari. Kwa hiyo tuwaambie sisi kama Yanga kwanza tunajipongeza kwa kuchukua kombe mara tatu mfululizo. Kwa sasa hivi ni la kwetu, wamiliki ni sisi, tunaondoka nalo moja kwa moja, si ndio sheria inavyosema? Hey, kwa hiyo ligi kuu hii ya NBC tangia mdhamini huyo aingie, mtoto wa Mudi muulize amebeba lini kombe hili. Analisikia kwetu sisi mabingwa mabingwa mabingwa. Yaani unaambiwa ukisikia mabingwa mabingwa, watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni sasa mkakojoe mkalaleni, mabingwa mabingwa. Mara ngapi?
Unajisikiaje wanavyokuimbia hivi?
Huyu bwana kazoea kuongea urojo kila siku, ndo kaida yake. Simama bwana, kanikimbia huyu. Kanikimbia kule.
Mimi naangalia vuvuzela langu.
Global TV kanikimbia kule huyu. Kanikimbia. Ila mimi bwana nimpongeze Mtani. Mtani bingwa rasmi. 23 24 tayari kashakuwa bingwa. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapa ushauri kwa sababu ujue sisi ndugu tupo Kariakoo. Kwa hiyo sio mbaya Mtani kumpa ushauri. Simba tulichukua back to back mara 4. Sio, unanielewa? Wao bado hawajafika.
Sijui umeelewa bro? Sio kwamba Yanga ni bora sana. Yanga sio bora. Ila Yanga kuna watu wanaifanya Yanga iwe bora. Sijui umeelewa? Simba tunachukua back to back mara 4. Kuna watu walikuwa wanaifanya Simba tuchukue mara 4. Simba haikuwa bora. Sijui umeelewa? Tulichokuja kufeli kuwaruhusu key players kwenye timu kutoka. Sijui umeelewa? Yanga leo hii Aziz Ki mpaka sasa hivi amegoma kusaini mkataba. Sijui unaelewa?
Una uhakika?
Amegoma kusaini mkataba.
Una uhakika?
Na za
President amesema pale mambo yamekwisha.
chini chini, za chini chini nakwambia, za chini chini.
Heshimu kimo hichi.
Kesho Aziz Ki anaondoka. Za chini chini. Kuna sehemu anaenda, za chini chini.
Kasema bwana, acha bwana, huyu anatuambia nini bwana?
Za chini chini, sina za chini
Rais hajasema
Wewe jamaa Msambani.
chini hizo. Sijui umeelewa?
naye
Ukitoa Aziz Ki, Zizu,
sasa weza chini chini.
Anaenda wapi?
Yanga utete. Sijui umeelewa?
Anaenda wapi?
Sisi tulichukua mara 4 bro, hao wamechukua mara 3.
Tuambie kwanza, tuambie anaenda wapi?
Umeelewa?
Huyu kwanza hana
Anaenda
Nakuuliza anaenda wapi?
hoja.
Mamelodi.
Huyu hana hoja.
Ngoja kwanza. Wewe anaenda wapi?
Mamelodi Sundowns ya South Africa.
Mamelodi gani? Ngoja kwanza, wewe ndo nani wake? Wakala. Huyu wakala huyu.
Huyu bwana wapi na
Wewe wakala. Wewe wakala.
Uenda kaa huwezi jua.
Wewe ndo wakala wake.
Huwezi jua, usitake kujua.
Sasa wewe umevaa uchafu, uchafu.
Simba, Simba. Simba. Back to back mara 4.
Simba yupi? Simba yupi? Simba yupi? Simba yuko wapi?
Back to back mara 4.
Heshimu kimo hichi.
yupo na mdhamini kwenye nyuma huku nyuma na mdhamini.
Anaenda wapi?
Bwana unapata njia gani hapa?
Mdhamini wake kae kwa nyuma.
Unapata njia gani hapa?
Nyuma nyuma na mdhamini.
Ngoja kwanza, mdhamini wako yuko wapi? Mdhamini wako yuko wapi?
Uone?
Hayupo, yuko
Moto
Hadi
nyuma, yuko
yupo.
huku nyuma nyuma huku nyuma.
huku, huyu hapa, huyu hapa. Ah, huyu hapa, huyu ndo mdhamini wako.
Mdhamini gani anaweka nyuma bwana? Karibu kesho tunywe supu, sahani kijiko hiki hapa.
Mdhamini gani anakaa nyuma?
Kesho supu, kesho supu au
Ngoja nikwambie.
Kikombe cha
Kikombe hiki hiki kikombe kilikuwa kimejaa asali leo.
Sikiza nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie.
Nimekunywa asali, kesho naenda kunywa supu.
Sisi Simba.
Sahani hapa, chapati.
Alikamwe, Alikamwe kama Alikamwe. Mimi bodyguard wake kuanzia leo. Ni simfupi yuko hapa Simpare. Ametukana juzi akasema Kilimanjaro walianza Wapare kabla ya Wachaga. Mwambie nimekuja kumlinda. Wa nyumbani, wa nyumbani. Kimo cha umu, mwambie kimo cha umu namlinda. Asimame kwa hifadhi yangu mimi. Watu wa kaskazini tunapendana. Aje tu niko.
Yanga Sports Club. Zoezi linalofuata sasa ni Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ndugu Wallace Karia kuwavisha medali wachezaji pamoja maafisa wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya Yanga, klabu bingwa ya ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. DJ.
Beba mali zangu Heshimu yake badi badi, ananipandisha midadi ile night bedroom ye minaji at the top mindo baby daddy. Yuna mwani kafunzwa Tanga, zombe akilicheza charanga, ana visanga akiwa kwa kitanda, usiulize waina